Ni jambo kubwa sana kwa upande wa Tanzania mara tu baada ya Burundi kuchagua uwanja wa Mkapa, the Benjamin William Mkapa Stadium katika mchezo wake wa pili wa kufuzu michuano ya AFCON dhidi ya Cameroon utakaopigwa katika ardhi ya Dar es Salaam Tanzania siku ya Alhamis tarehe 9 mara tu baada ya Burundi kutoa sare ugenini dhidi ya Namibia, huku mchezo wa Cameroon dhidi ya Kenya ukiwa bado haujachezwa. Sasa tukiachana na mchezo wa Burundi, tukumbuke kwamba Saido Ntibazonkiza hivi karibuni alisimamishwa na klabu ya Yanga wakiwa kule Mwanza wakati wakijiandaa na mchezo wa nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya klabu ya Simba. Hii ilikuwa ni dabi ya Kariakoo, mchezo ambao ulipigwa pale CCM Kirumba na kutoka kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0 na kutinga fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Na baada ya Saido Ntibazonkiza kurudi Dar es Salaam na Yanga kuonekana kwamba hawana muda tena na Saido Ntibazonkiza, na Yanga nao pia wakawa wametangaza kuachana na Mrundi huyo Ntibazonkiza, huku akiwa amesaidia Yanga sana kwenye msimu huu wakiwa wamebakiza alama tatu tu kutangazwa mabingwa wapya wa msimu wa 2021 2022. Kumbuka pia Saido Ntibazonkiza ameshiriki kwenye mechi nyingi sana za klabu ya Yanga kwa msimu uliopita, lakini ilishangaza watu wengi sana tu baada ya kutangazwa kusimamishwa, lakini punde tu na kutolewa taarifa nyingine kwamba Yanga wameachana naye na huduma yake wameishia hapo, hawaendelee tena kupata huduma yake. Sasa leo kuna picha ambayo imetrendi sana ya Saido Ntibazonkiza akiwa na wakala wake, na inasemekana kwamba walikuwa wapo katika ofisi za klabu ya Simba, na huenda mwamba atakuwa ameshamalizana na Simba kwa mkataba wa miaka miwili. Kilichobaki kusubiri tu siku ya kutangazwa, huku ikiwa CAF pia wamezitaka klabu zote kuwasilisha majina ya wachezaji wataoshiriki michuano ya kimataifa kwa msimu mpya wa 2022 2023. Subiri tuone kila ambacho kitatokea, kama Saido Ntibazonkiza ni kweli atangazwa kama mchezaji rasmi wa klabu ya Simba ama itakuwaje. Lakini pia tusubiri tuone kama Saido naye atakubali kuweka wino kunako klabu ya Simba. Mimi nasubiri pia komenti yako, niambie itakuwaje, lakini pia unasubiri vipi kupokea usajili huu wa Saido Ntibazonkiza pale klabu ya Simba Sports Club kwa msimu ujao wa 2022 2023. Mimi naitwa Chance TZM Mr. OG, see you next time. Bye bye.